Macdonald Mariga sasa atawania kiti cha eneo bunge la Kibra katika uchaguzi mdogo uliopangiwa kufanyika tarehe 7 mwezi Novemba baada ya tume ya uchaguzi IEBC kutoa uamuzi huo.
Mariga alitoa malalamishi kwenye tume hiyo baada ya msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Kibra, Beatrice Muli, kumtupa nje kwa misingi kwamba hakuwa amesajiliwa kama mpiga kura. Akitoa uamuzi, mwenyekiti wa IEBC alisema kwamba Mariga amesajiliwa katika eneo la Starehe.
The complainant is duly registered as a voter. B. The respondent's decision of 10 September 2019 declining the nomination of the complainant on account that he was not registered as a voter is hereby set aside. C. The respondent is hereby ordered to process the complainant's application for nomination as the Jubilee Party's candidate for the Kibra constituency by-election slated for 7th November 2019 in accordance with the law.
Watu wameongea vitu mingi kunihusu, wameongea mabaya kunihusu, lakini mi si mtu wa kuongea mengi, mi si mtu wa kuleta grudge. Mi ni mtu wa kunyamaza na kusikia na kuongea less sana. Sasa na forgive hao watu wote wameongea kunihusu vibaya, na sasa tunataka tuende Kibra tuongee na wana Kibra, au ndo wata decide nani atakuwa kiongozi wao ama mbunge wao, na hao ndo watakuwa mabosses wangu.
More important people are the people of Kibra. This elections is not about anything else. It's about service to the people of Kibra, kama vile Mariga mwenyewe amesema, na kwa hivyo utaona kwamba tutaendelea kupatia support candidate yetu kuelekea mbele.
We expect our opponents, just like they usually do, to try and erect roadblocks along the way. But those are the roadblocks that we will overcome them. And we expect them to do what they normally do, to do a case. They will bring their age, the age of Mariga, it doesn't matter. Mariga doesn't look like a baby.
The two ages at stake is age 18 and age 21. Mariga is over 18 and therefore he's free to vote. Mariga is over 21 and therefore is free to contest. End of story.